Nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Wakafikiria watu wako na CD kwa kichwa, mbona nyimbo zinabadilika?
Uninyunyuzie maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda nakupenda, sauti nakupenda, kupenda mnyunyizi wangu, ona kupenda kama muti kando ya mto, ndivyo ndivyo nilivyo, uachi ninyauke, ona kupenda.
Tukamalizia hii wimbo.
Amini, amini nakwambia.
Please, ule mwenye ako na mic ikue kwa low tone.
Amini, amini nakwambia.
Sijasema usiimbe, ikue kwa low tone, isikue juu. Haya.
Amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini Bwana ana uzima.
Hapo kuku tulikula na tunaendelea. Nimekuja kukuambia there is power in the name of Jesus. There is power in the word of the Lord Jesus Christ. If you believe in the Lord, mchawi si kitu kwako. Leo Bwana anakupa roho, wachawi watakutambua wewe. Wachawi wataona moto. Bwana akuinua mkono Bwana, inua mkono wako, sema Bwana nipe roho. Bwana nipe roho. Roho wa vita. Yesu akupe roho wa vita. Kuna wamama mtarogwa, kuna wamama mtachukuliwa wasee. Sikia wasee, hautafutwa kazi ovyo ovyo. Bwana anakupa roho, roho nyingine ambayo haijawahi kuwa kwenu. Mungu akujaze na roho. Sikia, Mungu akamwambia hapa mahali mumefika, hapa mahali mumefika, muhitaji kuniangalia, angalia juu, endelea mbele, maana niko hapa. Wakipita katika bahari la Shamu, wakiangalia njia, Mungu anamwambia ya kwamba nyoosha mkono wako. The power of Jesus, the power of our God. Akamwambia nyoosha mkono, Mungu atakupa roho. Mahali popote utanyoosha mkono, mahali popote utanyoosha mkono, mambo yanaanza kutendeka. Biblia inasema ya kwamba akanyosha mkono kwa